Huyu anayekuombea ili ufunguliwe lazima umwambie ulichofanya ili ajue anaomba nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema haya katikati ya wengi ili iwe fundisho katikati ya wengi, japo sitawataja majina yenu, ila nawafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa kwanza umetajwa kwa wanandoa. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya wengine leo wamekuwa vivu wajaja, asante kwa wale ambao hawajaja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mwanandoa ambaye uko hapa, huu ujumbe unakuhusu, usikie sana kwa umakini. Bwana Yesu asifiwe. Wako wanandoa ambao wako hapa, Bwana Yesu asifiwe, wanashiriki tendo la ndoa kinyume na utaratibu wa Mungu. Narudia tena, wako wanandoa ambao wako hapa na wengine hawajaja leo, wanashiriki tendo la ndoa kinyume na utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliweka mikono ili mikono ifanye kazi ya mikono. Mungu aliweka kinywa ili kinywa kifanye kazi ya kinywa. Mungu aliweka miguu ili miguu ifanye kazi ya miguu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa maajabu sana miguu ikageuka kuwa pua na pua likageuka kuwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba miguu ije puani ili tusaidie kupumua, halafu pua irudi miguuni ili tusaidie kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napoongea hivyo namaanisha kwamba wapo wanandoa ambao wanavitumia viungo vyao mahali pasipohusika kwenye tendo la ndoa. Nikisema hivi umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni marufuku kwa mtu aliyeokoka kuishi kidunia kwa namna hiyo. Kinywa, kazi ya kinywa ni kinywa, kazi ya pua ni pua, kazi ya mdomo ni mdomo, kazi ya masikio ni masikio. Usiingize pua yako mahali ambako hapahitaji pua. Usiweke kinywa chako mahali ambako hapahitaji kinywa chako. Narudi kukemea hii tabia. Nasema ni tabia chafu, ni tabia ya kishetani, na watu wa namna hiyo ni washetani, na mbinguni hawataenda na hutakimbia kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Mkawaambie na wale ambao hawajaja taarifa hii. Bwana Yesu asifiwe. Biblia nimekusomea, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, wala msifuatishe namna ya dunia hii, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Narudi kwa vijana wa kike na wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo hili nalo linawahusu. Wako miongoni mwao wanafanya masturbation, wako hapa. Narudia tena, wako wengine wanafanya masturbation, wako hapa na wengine hawapo leo. Narudia kuwaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kwanza. Haya ni matendo ya kishetani na wanaofanya hivyo ni washetani na hawawezi kurithi uzima wa milele. Mlango wa mbinguni umefungwa kwao, mlango wa jehanamu umefunguliwa kwao. Kwa hiyo narudia tena, ni kijana wa kiume, ni kijana wa kike, unafanya masturbation, acha hiyo tabia mara moja, acha hiyo tabia mara moja, acha hiyo tabia mara moja, acha hiyo tabia mara moja. Nimesema zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, acha hiyo tabia mara moja. Hautamshinda shetani wala hautamkimbia shetani. Nanielewa nachoongea? Mnanielewa nachoongea? Mnanielewa nacho hapa? Amina, mwezi kusema si mpaka tuambiane pokea ndege. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nzuri, saizi ndege zenyewe zinalipuka angani zenyewe, kwa hamna kupokea ndege. Bwana Yesu asifiwe. Ndege zenyewe saizi mbovu zote zinalipukia angani. Kwa hiyo sasa hivi ni dhambi tu tunakemeana, ndege hamna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Magari saizi yanafeli breki, yanagonga watu, kwa hiyo hamna haja ya kupokea magari. Kafanye kazi, utanunua la kwako. Maana ila pokea unaweza ukaletewa hata bovu. Kwa ukanunua la kwako, ambao unaenda kuwa makini sasa, unaangalia. Maana la kuletewa hamna muda wa kukagua, si muujiza, unaletwa tu. Iwe ngarangara. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema tena maneno haya kwa vijana, na waonya na wakemea tabia hii, Asili hii ni ya kishetani, muiache mara moja. Tabia hii, asili hii ni ya kishetani, muiache mara moja. Tangazo la mwisho, tangazo la mwisho, tangazo la mwisho. Wako watu baadhi ambao wako hapa, simu zao hazina utukufu, simu zao hazina utukufu, simu zao hazina utukufu. Narudia tena, simu zao hazina utukufu. Mnawasiliana na watu ambao mawasiliano yenu hayana utukufu, muache mara moja. Mmeweka vitu kwenye simu zenu ambavyo havina utukufu wa Mungu. Wengine ni picha za ovyo, wengine ni movie za ovyo. Aliyeokoka achana na tabia hiyo. Wengine mko hapa mnapiga picha kwenye simu zenu, lakini mitindo mnayoitumia ni mitindo ya kishetani. Yaani unamkuta aliyeokoka anapiga simu na yeye anafanya hivi, anapiga picha. Wewe ni muhuni. Bwana Yesu asifiwe. Anapiga anaweka hivi. Nilishawafundisha maana ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, nilishawafundisha maana ya hivyo vitu. Kama hukuwepo, uliza mchungaji akufundishe uelewe maana hivyo vitu. Kila kitu kina maana. Kwa hiyo kwenye picha zako umeweka vitu vya namna hiyo, futa. Ni picha ulishokwisha piga wakati hujaokoka, umeitunza mpaka leo. Ukifika nyumbani, chana, tia kiberiti. Haifai, haifai, haifai. Narudia tena, ni watoto wako na wapiga picha, angalia mitindo wanayokaa, isiwe mitindo ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Wala ni wanandoa, msihifadhi picha zenu za ovyo kwenye simu zenu. Mnapiga picha za ovyo za nini kwanza, ili zikae kwenye simu iweje? Bwana Yesu asifiwe. Na yalaani haya matendo na yakemea haya matendo, yaachwe mara moja. Hauwezi kumkimbia shetani ukifanya mambo kama haya na yanayofanana na haya. Bwana Yesu asifiwe. Una namba za watu kwenye simu ambao unajua unaongea nao ujinga, mara moja ukitoka hapa futa, airisha na huo upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Uliyeolewa, heshimu ndoa yako, tunza ndoa yako. Uliyeoa, heshimu ndoa yako, tunza ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaoa haukuwa kipofu, ulichagua mwenyewe, ulimuona ni mzuri, ulimuona anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka leo hajabadilika, sura ni ile ile, rangi ni ile ile, akili ni ile ile. Kwa hiyo mpende vile vile kama ulivyomchagua vile vile, kama ulivyomuona vile vile. Wale walioolewa vivyo hivyo. Saa anakuja kukuchumbia uliye naye, ulimuona ni mzuri, ulimuona anafaa. Kwa hiyo usianze kusema oh, nilikosea. Hapa hakuna cha nilikosea. Narudia tena, usiseme nilikosea, usiseme hakutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa wapi kabla hujaoa na kuolewa kumuuliza Mungu? Kwa hiyo sasa hivi ulishachelewa, huna nafasi ya kusema kwamba hakutoka kwa Bwana. Ulishachelewa, nafasi ulikuwa nayo wakati hujaoa na kuolewa, sasa hivi imeisha. Kwa hiyo unapigwa mangumi, vumilia hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanyimwa chakula, endelea kuvumilia hivyo, uniletee tu hizo kesi, nitaendelea kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Na labda kukusaidia kumshauri mme wako au mke wako ili akulegezee kamba kidogo, lakini nafasi ya kutoroka haipo. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaingia, hakuna reverse huku, tunaenda pamoja mbele kwa mbele. Ukipigwa mitama unanyanyuka, unakusanya ulivyo navyo, unaendelea na safari, hakuna kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunatoa tangazo hili na haya ndiyo nayoyasisitiza na kuyasema, marufuku vijana kushiriki vitu vya namna hiyo. Picha za ovyo kwenye simu yako za nini? Ni kijana wa kiume, rafiki wa kike anatoka wapi? So tuna watu waliookoka wa ajabu sana. Ana dada fulani yuko, dada fulani rafiki yangu tu, rafiki yangu. Hujaoa, uweke urafiki na mwanamke kwa nguvu gani ulionayo ya kushinda zinaa? Bwana Yesu asifiwe.
Umeoa, umeolewa, unaweka urafiki na watu ambao ni jinsia tofauti na wewe. Kwa nguvu gani ya Mungu ulionayo ya kukufanya ushinde wewe? Sasa nikikuweka kwenye listi ya waombaji sijaona ukiomba hata robo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia imesema tuikimbie zinaa, haikemewi kwa maombi. Useme na kaa naye tu karibu, lakini ikija hali ya kuzini na kemea, haikemewi kwa maombi. Hiyo inakimbiwa. Weka distance, weka nafasi. Uko kazini, mama ntilie wamekuja kuleta chakula, wawe na kazi moja, wameleta chakula. Wakileta vitu vingine timua, maana wewe ndio unayewalipa, wewe ndio unayewalipa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia mnaofanya kazi saiti? Bwana Yesu asifiwe. Baba, unanielewa nachoongea? Timua, ambie ulileta chakula, weka chakula pale. Tena saa ingine hata msivipokee kwa mikono yao, mwambie weka hapo. Kama ni hela yake ipo, mpe, asingoje hata jioni aje kufuata tu mivyombo yake. Na silete mazoea kabisa. Una ndoa yako, heshimu ndoa yako. Amina, amina. Ni namba zao kwa ajili ya chakula, kuwapigia wakati mko kazini ni kwa ajili ya kazi, sio huko nyumbani na mke wako simu inapigwa, nani mama wa chakula? Marufuku. Na nyinyi wa mama mkiona namba kama hizo mnapokea nyinyi chakula huko kazini, akishafika kwako marufuku kula chakula cha kazini. Simu inapigwa mpaka kwako, unashangaa shangaa, namba imeandikwa mama ntilie ujenzi, alafu anapokea simu anaenda nje. Maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wababa hivyo hivyo, huyo mama anapigiwa simu anatoka nje kufuata nini? Aipokee kwanza mbele yako, usikie sauti ya nani, ujiridhishe, halafu wewe ndio mruhusu unaenda. Safari ya mbinguni ni kulindana, ni kuchungana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Yesu angetaka tu sisi tuliookoka tuende mbinguni, angeshatuondoa mapema, lakini ametuacha mpaka sasa tuwafanye wengine kama alivyotufanya sisi. Amina, amina. Unaomba umakini kwenye hilo eneo uwepo kupita maelezo. Simpe uhuru mume wako kujitawala. Simu yako hataki kugusa, ina nini hiyo simu? Simu yake hataki uguse, ina nini hiyo simu? Ni mwanamke, simu yake hataki uguse, ina nini hiyo simu? Ambaye ana uhuru wa kushika simu ya mume wake, nyosha mkono juu. Yaani wewe una uhuru ukishika, wala ukutane na kikwazo chochote. Inua mkono juu. Wewe unashika tu muda wote, ukifungua hamna tatizo. Mpigeni makofi huyu mama kwa ajili ya Yesu. Au ukifika nyumbani unabadilisha laini. Maana kuna wengine wanakuambia hii laini ya kazini, laini ya kazini sawa, usijiweke na nyumbani upigiwe simu tena, huko ndio pa muhimu, sababu uko mbali na kazi. Ili huko upigiwe simu uzione. Sasa yeye akifika nyumbani ndio anatoa. Una laini ya kazini, ukifika nyumbani unatoa. Unaingiaga mpaka kule WhatsApp unaangalia. Huo unakagua mpaka huko. Sawa? Unakagua simu yako. Unakagua. Endelea kukagua, na ukikuta ina wasiwasi mpigie simu mchungaji. Sawa sawa. Sababu akiwa muhuni atatuharibu mpaka sisi, sababu tunamwamini tayari kanisa. Kwa usione tu anakusumbua wewe, akiwa muhuni usifie na kutabisha wewe, atalitabisha na kanisa. Kwa hiyo mapema tumrudishe kiti cha nyuma kule,